Kusamehea. Ni laana ipi ambayo Yesu hawezi kuivunja?
Hakuna.
Chochote ambacho kinakusumbua, Yesu anaweza kukuondolea sasa hivi.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wakaombewa muda bila kupona? Kwa nini wakahudumiwa muda bila kufunguliwa? Amen.
Amen.
Nataka nikutangazie leo na saa hii, na hisi ukombozi uko hapa, na hisi uponyaji uko hapa, maana uweza wa Mungu uko katikati ya wanadamu na uko hapa leo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana yupo ili afungue, ili akomboe, ili atakase.
Yes.
Inamtaka mtu mwenye imani ya kusema nimekuja nipokee, utapokea. Nimekuja nipate, utapata.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Siku moja Yesu akawa anafundisha nyumbani mwa Simoni, na hiyo nyumba ikajaa, watu wakajaa wengi kama mlivyo sasa hivi, wakajaa mpaka mlangoni. Lakini kwa kuchelewa akaletwa mtu mlemavu, mgonjwa kabisa, hawezi kufanya kitu. Alipokuja hakuna mahali ya kumpata Yesu akiwa katikati. Kwa imani waliokuwa nayo wakauliza, wapendwa, tupatieni njia tupeleke mgonjwa kwa Yesu. Wakaambia kila mmoja amekuja hapa anamhitaji Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo kaeni huko mngojee, akimaliza mtaona kama mtamuona.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hao watu wakasema huku chini kumejaa, lakini juu hakuna mtu. Waume, pandeni juu, toboa dari. Kwa imani wakapanda juu, wakatoboa dari. Wamesema ni lazima apone, lazima leo, lazima leo, mtu wetu lazima leo apone.
Apone. Apone.
Wapende wakatae, lazima leo apone. Tukubaliwe tukose kubaliwa, lazima leo tupone.
Yes.
Ile imani ya kusema lazima leo nipate, ikiwa Yesu yuko hapa na ana uwezo wa kuponya, then lazima leo nipone.
Ndio. Yes. Yes.
Akiwa Yesu yuko hapa ana uwezo wa kutoa mapepo, lazima pepo zangu zitoke.
Mm. Mm. Yes.
Akiwa Yesu yuko hapa ana uwezo wa kubariki, basi sitoki mpaka nibarikiwe.
Mm. Yes.
Ikiwa Yesu yuko hapa naye ni mwingi wa faraja, lazima leo anifariji.
Ndio. Yes.
Nahitaji kumwona kwa hitaji nililo nalo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unavyomwamini leo ndio kupona kwako.
Yes.
Unavyomwamini leo ndio kufunguliwa kwako.
Yes.
Unavyomwamini leo ndio kutoka mapepo kwako.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naona pepo zikianza kuhangaika kwa ajili ya ujumbe huu vijana, lazima zihangaike na lazima zitoke.
Ndio. Yes. Yes.
Amen.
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 Nisikize vizuri, si wote wanakuja kutafuta kuombewa.
Kweli.
Wengine wamekuja kuharibu huduma, wamekuja na roho za upinzani.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Wamekuja wamechanganya imani, wamekuja kama pasa na moto wa aina gani, wamekuja kwa madhabahu ina moto wa aina gani.
Ndio. Eh. Yes.
Kila mmoja yuko katika hiyo grupu, kama vile zamani zile zile za mtume alipandishwa na juu ya dari.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi hawakupona, alipona huyo mmoja kwa imani aliyokuwa nayo, na akatoka akaenda wakimwangalia. Amepona tayari, amebarikiwa tayari, amefunguliwa tayari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakakwisha wakienda. Amen.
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 Na wewe pia usipokaa na imani yako utashangaa wamekuja, wamepona, wameenda, nawe utabaki.
Ndio. Yes.
Nataka leo uwe wa kwanza kupona. Nataka leo uwe wa kwanza kubarikiwa.
Amen. Amen.
Nataka leo uwe wa kwanza kufunguliwa. Nataka leo uwe wa kwanza kufanikiwa.
Amen.
Nataka leo uwe wa kwanza ukombozi.
Amen.
Uwe wa kwanza mapepo kutoka.
Yes.
Uwe wa kwanza majini kutoka. Uwe wa kwanza machawi kutoka.
Yes.
Uwe wa kwanza kufunguliwe.
Yes. Yes.
Bwana Yesu, asante, wewe ni Mungu. Pokea sifa Bwana, pokea na shukrani. Hawa ni wanao na ni watoto wako Jehova, unawajua. Kila mmoja ametoka kwake, amekuja kukutana na wewe Bwana. Karibu mahali hapa.
Hali zake zote Jehova, kakomboe Bwana mtu, kafungue Bwana mtu, kafungue Bwana mtu, kaponye mtu Jehova, kayaaibisha yale mapepo, kayaaibisha yale majini, kayaaibisha yale machawi, kaaibisha yale maapizo, kaaibisha ule uganga, kaaibisha Jehova kila aina ya giza, kaliaibisha Jehova. Mchana wa leo Bwana Yesu, pokea sifa peke yako Jehova, ninalikabidhi kundi kwako. Ndiwe mponyaji Bwana, ndiwe mkombozi Bwana, ndiwe mfunguzi Bwana. Sisi sote ni kazi ya mikono yako. Umeteswa utukomboe, umepigwa utuponye, umepigwa utufungue, umepigwa ututakase, umepigwa utusamehe. Ulifanywa dhaifu ili sisi tuwe na nguvu, ulifanywa maskini ili sisi tutajirike, uliaibishwa Bwana ili sisi tuheshimike. Bwana Yesu, karibu tena maajabu, tena miujiza ndani ya mpendwa huyu, tena miujiza, tena maajabu ndani ya mpendwa huyu, tena ya kushangaza, na ikajulikane Yesu kwamba kuna Mungu aliye hai, na ikajulikane Baba kwamba kuna Yesu aliyeteswa akomboe, na ikajulikane Bwana, na ikajulikane Yesu kwamba kuna Mungu mwenye uwezo. Naomba mbingu zikafunguke Bwana, kwa rehema zako Bwana, achilia mbingu zikafunguke na uwezo ukamshikie mtu Bwana, na uwezo ukamshikie mtu Yesu, na uwezo ukamshikie mtu Jehova, na uwezo ukamshikie mtu Bwana. Mtu wako akapone, mtu wako akafunguliwe, mtu wako akatakasike, maroho ya giza yatoke, maroho ya mateso yatoke, maroho ya machawi yatoke, maroho ya uganga yatoke, maroho ya mizimu yatoke, kila laana zitoke, maapizo yatoke, mambo ya wazee yatoke katika.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Asante Baba, maana kuna jambo waenda kulitenda.
Ndio.
Asante Yesu, maana kuna mtu waenda kumkomboa.
Yes.
Asante Bwana, maana kuna mtu mmoja waenda kumponya.
Yes.
E Mungu, unamjua ni yupi mfalme. Baba, naamini unamtayarisha mtu hapa Mungu. Kuna mtu aliyeteseka sana na magonjwa, kuna mtu aliyelia sana na magonjwa, kuna mtu aliyekata tamaa ya kuona kwake, lakini Yesu mchana wa leo unaenda kumponya. Asante Bwana unapotenda haya, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi.
Amen.
Zaburi 107:19. Zaburi 107:19. Zaburi 107. Nataka mtu msomi anayesoma na uhai. Zaburi 107, 107, 107, 19 to 22. Hakuna mtu amepata? Wachungaji, soma.
Umepata? Wakamlilia Bwana.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya kwa shida zao. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Anza tena.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake,
Bwana hulituma neno lake huwatoa katika maangamizo yao.
huwatoa katika maangamizo yao.
Endelea.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake
na maajabu yake kwa wanadamu.
na maajabu anayofanya kwa wanadamu.
Na wamtolee dhabihu ya kushukuru
Na wamtolee Bwana dhabihu ya kumshukuru
na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
na kuyasimulia matendo yake makuu kwa kuimba. Amen. Hulituma neno lake Bwana hulituma neno lake.
Yes.
Neno lake linapotumwa huwaponya wanadamu, humponya mhitaji, humponya mwenye imani.
Yes. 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 Yes.
Amen.
Amen.
Hata leo ukiwepo hapa wewe awe na mtu wako, hata kama hayupo hapa, Bwana anatuma neno.
Ndio.
Neno akilituma, neno linaenda, neno linaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana ulituma neno lake, neno lake huwaponya wanadamu.
Yes.
Neno lake amelituma leo lije mahali hapa limponye mtu.
Amen.
Haijalishi una shida ya aina gani, haijalishi una mashaka ya aina gani, haijalishi una mateso ya aina gani, ninalihisi neno lake lililo hai liko hapa sasa hivi, likamguse mtu. Litamgusaje? Ni kwa imani, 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 kwa imani.
Amen.
Ninafanya kazi kwa imani.
Amen.
Bwana habagui mtu. Imani ndizo tofauti. Bwana habagui mtu. Kwa imani unapokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haangalii yukoje na yukoje, anaangalia imani ya mtu, anaangalia imani yako. Yuko tayari akuponye, yuko tayari akufungue, yuko tayari akutakase, yuko tayari akubariki. Hakuja kubagua mwenye elimu asiye elimu, hajabagua mzuri mbaya, anaponya kila mtu. Hakomboi mtakatifu, haponyi mtakatifu, anaponya mnyonge mwenye dhambi, anamsamehe dhambi zake, anamponya magonjwa yake, kama una imani.
Yes. Yes. Yes.
Oh, haleluya! Kwa kusema hivyo, nataka kusema shida ulio nayo, kuna mtu amekuja kushughulikia shida ulionayo, shida ulionayo, mateso ulionayo, Roho wa Mungu yuko hapa akushughulikie.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Magonjwa ulionayo, Roho wa Mungu yuko hapa akushughulikie.
Yes. Yes.
Kile kisukari ulicho nacho, Roho wa Mungu yuko hapa akushughulikie.
Yes. Yes.
Ile asma ulionayo, Roho wa Mungu yuko hapa akushughulikie.
Yes.
Ile stroke ulionayo, zile fibroids ulizo nazo, yuko hapa akushughulikie. Ule mshipa ulionao, yuko hapa akushughulikie. Ile kansa ulionayo, yuko hapa akushughulikie. Hakuna asichokiweza Bwana, yuko hapa kutende mema. Je, unamwamini? Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Zaburi ya 50 14 15. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 14 15. Bwana anakujua ulivyo, yuko tayari akutendee jambo. Kama ulibarikiwa utatoka hapa mzima. Twende chuo.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, na wewe utanitukuza.
Yes. Anasemaje?
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
mtimizie aliye juu nadhiri zako.
mutimizie aliye juu nadhiri zako,
Ukaniite siku ya mateso,
halafu uniite siku ya mateso, nitakuokoa na utanitukuza.
nitakuokoa, nawe utanitukuza.
Amen. Musikize Mungu anasema nini. Mutimizie yeye mahitaji yake kwako, kisha mwite wakati wa mahitaji. Mwite wakati wa mahitaji. Mwite wakati wa mahitaji. Bwana, niko hapa na kuhitaji. Nimetimiza mapenzi yako ulioniagiza. Nimetenda ulichotuma Bwana. Ninakuhitaji Mungu wangu, niko hapa. Ninakuhitaji Mungu. Anakuambia mwanangu, naja. Nakuja mwanangu, nakuja mwanangu. Nisomee tena hapo hapo. Asante Bwana, asante Yesu. Asante.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Yes.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, nawe utanitukuza.
Yes. Zaburi ya 103, 103 verse 2 to 5. Zaburi ya 103 mstari wa 2 mpaka wa 5.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake.
Ee nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake.
Akusamehe maovu yako yote,
Akusamehe
Yote,
Akuponye magonjwa yako yote tu.
aukomboa uhai wako na kaburi,
Anakuokoa uhai wako na kaburi.
akutia taji ya fadhili na rehema.
Anakupa taji ya fadhili na rehema. Mpe Yesu makofi mazuri jamani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasikia vile chuo kinavyokupeleka? Unasikia vile chuo kinavyokupeleka? Nianzie tena mwanangu.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
Nafsi yangu we. Ehe. Ehe.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Ehe. Ah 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 ah. Ah ah ah. Huwa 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 huwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama wewe ni mzee, hata kama unajisikia mzee, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaurudisha uzee wako, unakuwa kijana kijana. Amen.
Amen.
Unakuwa kijana, unakuwa kayuku kayuku, kajezi kajezi.
Kijana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha kusema mimi ni mzee. Bwana anakurenew, unarudi kijana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wazee, Bwana asifiwe.
Amen.
Wazee, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wazee ambao tunasema sisi tumekuwa wazee, hatuwezi tena kufanya kazi. Hey, rudi kijana. Wazee mpo?
Amen.
Kuna mizee hapa?
Yes.
Ni moja ilikuwa nini hapa? Narudishwa kijana kijana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kijana, mzee uswe. Yule mzee atafeke. Yule mzee akatoa yake. Bwana asifiwe sana. Mzee anatembea hata amekauka, nyama zimeshikana mifupa. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna kijana wa Yesu. Nimerudi miaka kidogo. Nisome hapo juu. Ni changu mimi siarudi.
Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Ehe. Hiyo ndio siri. Lakini kwanza ili urejesho unafanya nini? Soma kwa juu yake.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Ehe. Muhimidi Bwana. Yes.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Akusamehe maovu yako yote. Siri ni kwamba maovu na dhambi ndizo zinafanya mtu anachakaa. Maovu na dhambi zinafanya uzeeke. Halo. Limama hata namba la kufanya kazi lakini limezeeka. Ni dhambi. Zikisamehewa unarudi kama msichana. Halo. Nisikize injili ya leo. Unapona kote kote leo.
Amen.
Unajiona kama mzee. Kama mama mzee hata usipasua kuni. Mama upo. Dhambi zako zinafanya uishe mapema. Unazeeka, unashindwa na kibarua mapema. Hata kabla huja retire ume expire. Kabla huja
Retire.
retire ume expire. Ufanyweje? Bure kabisa. Halo.
Amen.
Unapojawa na dhambi unazeeka, ukizeeka ume expire kabla wakati wa kuretire. Anakwambia si retire wewe. Na lakini mimi bado hapana, hapana, umezeeka. Wewe ulidanganya watu kwamba wewe ni kijana, ulikuwa umezeeka. Enda. Ume expire. Ukiamua rusha mate kuu yanavuka hapa, ume expire. Halo? Halo? Tupa mate tu. Yanaingia wapi? Inaonyesha wewe hamna. Ni dhambi. Kama bado ni kijana, unatupa mate mbali. Kijana ana nguvu siku zote, anakuwa.
Huyu mtu si niko 70, mitukote na kwenda hapa niko 70, amefanywa kijana. Amen. Amerudishwa kijana. Linafika 100 na ukiangalia ni kama liko 40. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna watu ukiambiwa miaka yao utashangaa. Amesamehewa dhambi zake. Anaishi mzuri. Anaishi mtakatifu. Ni mzee kijana. Anakula mema katika ujana wake. Mama mzima anakula mema katika umama wake. Bwana asifiwe sana. Ni mama huyu mtu mzima, lakini anakula katika umama wake. Anakula mema katika umama wake. Na wewe ni kama tu mdogo mdogo hapa, lakini umeshindwa kula mema. Una wapi? Wewe si unisikize leo? Nataka umwambie mwenzako hii ndio yako wewe. Unaexpire mapema wewe. Wacha leo uwe renewed. Urudishwe kijana jana hapa. Washirika wa Safina wote ni junior. Amen. Wanaweza rukaruka, wanaweza kufanya vituko, maana bado tunapata nguvu mpya. Tumesamehewa dhambi zetu, tumeponywa magonjwa yetu. We have the power ya kuishi miaka 100 na zaidi. Sisi hatufi mapema, sisi tunaishi zaidi. Sisi hatuna laana, sisi ni wa baraka, sisi haturogeki, sisi tunalindwa. Tumejazwa nguvu, tumejazwa uwezo, tumesamehewa dhambi zote, tumejazwa Roho Mtakatifu. Tunaimba haleluya, tunaimba haleluya, tunaimba haleluya, tunaimba haleluya. Maana sisi ni wapakwa mafuta, tunaponywa magonjwa yetu, tunasamehewa dhambi zetu, siku zote tuwa safi. Mpe Yesu makofi mazuri. Wow, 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 wow. Bwana asifiwe sana. Wewe mgonjwa nisikize vizuri, umepona. Wewe mgonjwa nisikize vizuri, umepona. Wewe mgonjwa nisikize vizuri, umepona. Wewe mganga nisikize vizuri, unapata nguvu. Wewe mgonjwa nisikize vizuri, umepona. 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 Tunaye Mungu Mkombozi, tunaye Mungu mponyaji. Hulituma neno lake kuwaponya mataifa, hulituma neno lake kuwaponya wagonjwa, hulituma neno lake kuwafungua watu. Linapotumwa halibagui. Haleluya, haleluya, haleluya. Wow, wow, wow.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ulikuwa umekuja na shida, simama tu miguu yako kuone. Ndiyo. Simama tu taratibu tu. Kama ulijua mimi nimekuja tuna shida, ila ni shida yako au na shida mtu mwingine, wewe simama hapo ulipo. Simama. Anataka tume neno lako. Hapana, usisimame maana mtu anasimama. Wewe unajua nimekuja nina shida mimi. Nasimama kwa ajili ya shida hii. Au shida yangu ni ya mtu wangu fulani mahali. Nataka nisimame kwa ajili yangu. Amen. Kuna uwezo unaotembea hapa. Kuna nguvu inayotembea hapa. Inapotembea ikupate uko tayari. Oh. Usisimame maana mwingine amesimama. Simama wewe maana unajijua wewe. Simama wewe kwa ajili ya fulani. Simama wewe kwa ajili yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nani wachungaji msimame. Amen. Unajijua. Unajijua mwenyewe. Pastor hajui habari zako. Mtu mwingine hajui habari zako. Roho wa Mungu hajui habari zako. Amen. Amen.
Amen. Amen. Hulituma, hulituma nalo, hulituma neno la nani? Hulituma neno lake nalo waponya. Wow, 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 wow. Soma hapa tena baba. 1 4 7 2 1 7 19.
Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Ehe. Ehe. Eh. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Rudia tena hapo.
Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Hulituma neno lake. Weka mkono wako wa kulia juu. Anaposema hulituma neno lake, wewe jalisha.
Hulituma neno lake huwaponya.
Ehe. Nataka useme huwaponya, nataka useme huniponya. Hulituma neno lake.
Hulituma neno lake
Ehe.
huwatoa katika maangamizo yao.
Tena rudia hapo hapo, nataka hapo tukubaliane.
Hulituma neno lake,
Ehe.
huwatuma neno lake
Mkono huu ulio juu ndio unaopokea. Unapokea kilichotumwa. Huu mkono ukishapokea kilichotumwa, huu mkono utakuwa mzito. Kila mkono unaoingizwa kitu huwa tofauti. Ulituma neno lake, huniponya mimi.
huniponya,
Ulituma neno lake, huniponya mimi.
huniponya,
Ulituma neno lake, huniponya mimi.
huniponya.
Anatuma neno lake, anatuma neno lake, anatuma neno lake.
Ndio.
Neno, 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 neno linatumwa, neno linatumwa, neno linajua shida ulionayo. Nguvu ikija inajua ni tumbo, ni kifua, ni kichwa, ni nini, ni nini. Yeye anajua, analituma neno lake. Laja kwako, laja kwako, laja kwako, laja kwako, laja kwako, laja kwako, laja, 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 laja. Hey, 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 hey. 1 2 3. Akusamehe. Ehe. Ehe. 1 0 3 2 5.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Ehe. Awa, wa, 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 wa. Sema akusamehe maovu yako yote, na wewe jibu
Aliponya
aniponya magonjwa yangu yote.
Magonjwa yangu yote.
Twende mchungaji, mtumishi.
Akusamehe maovu yako yote,
Eh?
aliponya magonjwa yangu yote.
akusamehe maovu yako yote,
Aliponya magonjwa yangu yote.
Tena
akusamehe maovu yako yote,
Aliponya magonjwa yangu yote.
aliponya magonjwa yangu yote.
Yote.
Kiri kwa kinywa chako. Mtu anakiri kwa mdomo wake anapata ukombozi. Unakiri nini kwa mdomo wako? Masaa haya tuliyonayo, Biblia inasema anasamehe dhambi zote, anaponya
Aliponya
magonjwa yako yote.
magonjwa, anabakisha nini? Hamna. Hakuna, hakuna,
Hakuna linalomshinda Bwana. Haleluya. Hakuna linalomshinda Bwana.
hakuna, hakuna.
Hakuna linalomshinda Bwana. Haleluya. Hakuna linalomshinda Bwana.
Hakuna, hakuna.
Hakuna linalomshinda Bwana. Haleluya. Hakuna linalomshinda Bwana.
Hakuna, hakuna.
Yes.
Pokea imani.
Ndio.
Pokea imani.
Amen.
Jawa na imani.
Amen.
Jawa na imani.
Amen.
Jawa na imani.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Hiyo makofi haijatosha. Mpe Yesu makofi mazuri. Hiyo vigelegele haijatosha. Amen. Amen. Nasema pona kwa jina la Yesu. Nasema pona kwa jina la Yesu. Nasema pona kwa jina la Yesu. Pata ushuhuda. Mpe Yesu makofi mazuri. Wow, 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 wow. Wow.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpe mwenzako tano za juu. Mpe mwenzako tano. Mwambie nimepona.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Mwambie nimepona.
Nimepona kwa jina.
Mwambie nimepona.
Nimepona.
Mwambie nimepona.
Nimepona.
Mwambie mimi nimepona.
Nimepona.
Mwambie chukua tano nimepona. Chukua tano nimepona. Chukua tano nimepona. Chukua tano nimepona. Amen. Amen. Tumepona. Tumepona. Tumesamehewa. Tumekombolewa. Maana ulituma neno lake, nalo huwaponya watu, naye wasamehea dhambi zao na waponya magonjwa yao yote. Ifanyike kwako, itendeke kwako, ifanyike kwako, itendeke kwako. Pokea muujiza kwa imani yako, pokea muujiza kwa imani yako. Neno limeshatumwa linafanya kazi. Neno limeshatumwa linafanya kazi. Kila mwenye kaswende anapona, kila mwenye kisukari anapona, mwenye asma anapona, mwenye fibroid anapona, magonjwa ya kichwa masamasa inapona, magonjwa ya tumbo inapona, ndoto mbaya zaenda, moyo wasiwasi zaenda.
Amen.
Wow.
Amen.
Wow.
Amen.
Wow.
Amen.
Wow.
Amen.
Pungie mkono Yesu, pungie mkono Yesu.
Amen.
Pungie mkono Yesu. Na Biblia inaandikwa mahali pengine, Mungu ameketi kitini kwake juu anacheka.
Ndio.
Anacheka. Anacheka nini? Anaona vile unapona kimiujiza.
Amen.
Amen. Asante.
Amen.
Amen.
Anaona vile pepo zinaenda.
Ndio.
Anacheka. Anacheka. Anacheka.
Anacheka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameketi kitini mwake, anaangalia safina.
Ndio. Yes.
Anacheka. Maana kwa sifa dole,
Amen.
Mungu katika
kwa huduma dole, kwa maombi dole. Ameketi ana na wewe je?
Anacheka. Anacheka.
Unalia au unacheka?
Nacheka.
Hebu fanya mwii.
Amen. Alitabasamu mwi.
Wow.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wow, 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 wow. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niendelee au niache muombe tuende nyumbani?
Tuendelee.
Niambie wewe, nimejaa ujumbe leo na vita.
Twende.
Kwanza nimekukamata wewe mwenyewe umepona.
Ndio.
Nataka nishushe vita kweli, nataka nishushe vita nataka nianze vita na mtu wa kweli na watu wa kweli na watu.
Kwetu. Wa kwetu.
Nianze nini?
Vita.
Nani anaanza vita hapa leo? Reverend Chagawa anaanza vita na watu wa kweli.
Watu wa kwetu.